Unaingia kwenye listi ya wapambanaji au unaingia kwenye
Hivi inabidi ujichagulie upo wapi, ama jamii ndio inabidi kuambie sisi kwa namna tunavyokuona unapambana au haupambani.
chagua orodha unayotaka.
Yaani inabidi ujichagulie mwenyewe. Sijajua hapo. Sio kwa unajipakulia minyama. Watu wewe unaona unapambana ila jamii inaona wewe haupambani.
Sawa, mtazamo wa jamii juu ya maisha ya vijana kwa sasa hivi. Koja kwanza, kabla tujaendelea zaidi, tupate tuangalie machapisho haya hapa.
Ndio.
Ambayo yanatoa maoni ya watu kuhusiana na maisha ya vijana wa sasa hivi. Alafu tunavyoendelea hapa kuzungumza na kuangalia hili kwa pamoja, ili wote tuwe kwenye mstari ulionyooka, si ndio?
Ndio.
Au David, wewe unasemaje?
Ya kabisa kabisa. Kabla ya kuangalia
Basi tupe sifa tatu za kijana wa sasa hivi. Wewe kwako?
kijana sasa hivi, mimi nadhani ni wabunifu.
Mbunifu. Haya, ya pili.
Wanaendana na wakati.
Unabishana na jamii eh?
Wanaendana na wakati.
Ya tatu.
Unataka nitoe mawazo ya jamii au mawazo yangu?
Kati ya unazotaja sizioni hata moja ya jamii. Sasa sijui wewe haupo kwenye jamii.
Wanatuona vijana kama wanatuona vijana kama tuko legelege.
Wewe hapo nyumbani unawaonaje?
Ndio.
Hapo hiyo ya ukweli.
Okay.
Hiyo naiunga mkono. Wewe hapo nyumbani unawaonaje vijana jamani wa sasa hivi?
Okay, sawa.
Ni kweli wanapambana au magumashi tu wanatuangusha, hamna kitu. Tujuze 0763809770 ndio namba yetu ya WhatsApp ambayo unaweza kushiriki hapa. Unapata nafasi ya kupiga simu, lakini unapata nafasi ya kutuma ujumbe wako na sisi tutausoma. Ni 0763809770. Tayari tunao wanajopo ambao hawa kuna mawili. Watawaweka vikaangoni vijana au watawatetea? Maombi yaendelee mapema.
Yeah.
Mwanajopo nambari 1 si mwingine bali ni
Tunaye Joram Nkumbi, mwandishi wa vitabu na mwanaharakati wa lugha ya Kiswahili, unaweza ukasema Mlumbi. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio, ndio.
Kwanza awali ya yote ni washukuru sana kwa kunialika, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu jalia kwa kunipa abra.
Ndio. Ndio.
Abra ni fursa, hatimaye tumeweza kuonana.
Ndio. Ndio.
Ni kwa makadara yake. Makadara ni nguvu za Mwenyezi Mungu jalia, ndo anatupa ususuani.
Ndio. Ndio.
Ususuani ni uthabiti wa kukabiliana na mitihani ya dunia, ndio tunaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo asanteni sana, na tutakuwa tukizungumza mambo haya kama ambavyo dada ametangulia kusema, yako mambo mengi sana yanasemwa kuhusiana na vijana, na vijana kwa kweli ndio wanalo ndio tegemeo la taifa.
Ndio. Ndio. Ya kabisa.
Nasema msitu bila miche michanga ni msitu mfu. Kwa hiyo pasina vijana hakuna taifa.
Kabisa kabisa.
Asante sana Joram.
Ndio.
Mpaka tuondoke hapa David, hujashika peni ya kuandika maneno ya Kiswahili.
Aya, hapa kwa Ulumbi popote.
Kwanza nimeshasema peni, Mungu wangu. Joram, naomba unisamehe leo.
Ulumbi popote.
Ni kalamu, ni kalamu, ni kalamu.
Ndio. Pia tunaye hapa Israel Ilunde, huyu ni mshauri wa vijana, uongozi na maendeleo, mkurugenzi mtendaji Youth Partnership Countrywide.
Haya, mwanajopo nambari 2.
Karibu sana.
Nashukuru sana na mimi nafurahi pia kupata ukaribisho huu.
Tunafurahi kuwa nawe. Ndiyo.
Na tunajadili jambo ambalo ndio mustakabali wa nchi. Taifa lolote ambalo limewasahau vijana liandike kwamba limeshajisahau lenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwajadili umuhimu na mchango wa vijana.
Mbona kama Israel nishaona anashaanza kuwatetea vijana?
Wewe usipange mtu yote.
Haya vijana, mmepata mtetezi wenu.
Ndio, na muda ukituruhusu pia tutaungana naye Jessica Mshi. Huyu ni kijana mfanyabiashara binti kabisa. Kwa brand ya Jessica Collection tutaungana naye muda ukiruhusu. Lakini Arafat Lesheve, huyu ni mratibu wa tuzo za vijana Tanzania, naye tutaungana naye kwa njia ya mtandao muda ukiruhusu.
Tuzo za nini umesema?
Tuzo za vijana.
Hawa hawa. Hawa? Na bado na tuzo ziwepo kwa ajili yao.
Messi wewe tulia. Wewe tulia. Sasa msingi wa mada yetu, na ili tupate uhalali wa kujadili hiki, director tupitishe katika machapisho mawili matatu ambayo mtandaoni tumekuwa tukiona yanazungumzia vijana.
Mnaleta utani nyie.
Bila shaka unaona hapo, hiyo huo ni mtandao wa kijamii wa Instagram, na hizo ni kurasa tofauti za vyanzo mbalimbali vya habari, lakini na mitandao binafsi ya kijamii. Kama unavyoona kuna anayesema hapo, tunaona kuna sehemu anasema vijana acheni kulalamika, vijana acheni kulalamika, ajira nendeni shambani kuna utajiri.
Aha, bora ametuwekea hapa. Joram.
Lakini vijana jitengenezeni ajira za kudumu. Vijana wavivu na wazururaji ni mzigo kwa taifa.
Ndio.
Vijana marufuku kulelewa na wamama. Vijana tafuta pesa, umiliki mrembo. Vijana wazembe ni mzigo kwa taifa. Vijana wanamaliza oxygen.
Jamani, hadi tumefikia hatua hiyo.
Vijana hawazitafuti pesa. Vijana wengi hawana wanachochangia kwenye uchumi.
Wewe.
Vijana hawataki kutumia akili, common sense.
Kwa Kweli?
Ya, director tupe na nyingine. Vijana wanasajili ubunifu nchi jirani. Tupe nyingine director. Kijana usipolima korosho utakamatwa. Sisi tunataka uelewe neno kijana. Vijana tumechoka kusemwa na kubezwa. Twende kazi director. Vijana mitaani wana frustration, yani wana msongo wa mawazo. Vijana wa siku hizi ni zao la wazee wa siku hizi. Tuwe na akiba ya maneno tunapowasimanga.
Hatimaye akapatikana mmoja, mkombozi wa vijana, mtetezi wa vijana.
Mzee Mabala. Ndio.
Huyo anasema
Huyu anasema nawachukia sana vijana wajitambui, hawana akili za maisha.
Mwanafunzi bora UDSM kwa mwaka huu.
Alinukuliwa. Vijana okay.
Hii ya Mabala tayari.
Ya mwisho, hii ndio ya mwisho.
Na ya mwisho imekuwa ya mtetezi wa vijana.
Kwa hiyo bila shaka tumepata taswira na namna ambavyo vijana wana nani
Wanachukuliwa na jamii. Na hawa waliozungumza tumeona wengi ni viongozi. Na viongozi tunajua ndio wawakilishi wa wananchi.
Ndio.
Haya, wewe hapo nyumbani unasemaje? Tujuze 0763809770 kwa njia ya WhatsApp, tutumie ujumbe, lakini unayo nafasi pia ya kupiga simu kwa njia ya video call ile tunasema tupigie simu hapa, tutazungumza na wewe. Tuanze na mwanajopo yupi? Nyundo yetu ya kwanza David.
Tutaanza na kijana wa zamani kidogo. Mr. Israel Ilunde.
Ndio.
Tuelewe dhana ya kijana kwa sababu hapa tulitaka tuelewe, pengine tuachane na jumbe zote zilizowekwa hapa ila tusiziache pia.
Sawa.
Ila tuelewe neno kijana.
Ndio.
Ndio.
Ya, kwanza kabisa ni vizuri kufahamu kwamba kijana ni umri kati ya utoto na utu uzima.
Ndio.
Na kwa mujibu wa Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana ya mwaka 2007 ambayo ndio inafanyiwa marekebisho sasa hivi, kijana wa Kitanzania ni kati ya miaka 15 mpaka 35.
Ndio.
Jambo ambalo linapishana kidogo na ule umri wa Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Wenyewe wanamtambua kijana kati ya miaka 15 mwisho 24. Lakini Jumuiya ya Madola ikasema mwisho miaka 29. Kwa hiyo utagundua kwamba si tunatumia ile ya Kitanzania mwisho miaka 35. Lakini jambo muhimu kulifahamu ni kwamba kijana ni mtu ambaye ana mawazo mapya, ni mtu mwenye nguvu na mwenye maono. Kwa hiyo tofauti ya yeye na mzee ni kwamba tunategemea kwamba mtu anayeitwa kijana anakuwa ni mtu ambaye yuko mbele katika masuala ya fikra mpya, maono na nguvu za kutosha za kufanya kazi.
Huyu ndio kijana ambaye jamii inamtegemea awe.
Ndio.
Sawa sawa. Joram, tupe wewe mtazamo wako.
Kijana ni mtu ambaye ukiachana na umri kama ambavyo amekusha kusema ndugu yangu miaka 35, lakini kijana ni mtu mwenye fikra tunduizi, anakuwa na nguvu, anakuwa na muda na anaweza kufanya mambo aula, mambo makubwa.
Anakuwa na nguvu, anakuwa na muda.
Anakuwa na nguvu na muda.
Ndio.
Huyo anakuwa ni kijana, kwa sababu ukikosa nguvu na ukikosa muda, mara nyingi tena wewe uko katika kundi la vijana. Kijana anaweza kuwa hana fedha, lakini akitumia muda vizuri na akitumia nguvu zake vizuri, anaweza akapata fedha. Na hivi vitu vitatu nilivyovitaja ndio vinaendesha maisha: nguvu, muda na fedha. Utagundua kwamba wazee wengi unakuta hawana muda na hawana nguvu, lakini wana fedha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinabadilika jinsi mtu anavyoendelea. Mtaji mkubwa wa vijana ni nguvu zao, lakini pia na nini? Na muda. Nguvu na muda ndio hata mitume na manabii.
Kwa hiyo kumbe kijana anapaswa kufahamu hilo.
Anapaswa kufahamu hilo, ndo kitu pekee alichobakiwa nacho ukiondoa vitu vingine vyovyote. Akitumia muda wake vizuri sasa, hata pamoja na kuna makundi makubwa mawili ya vijana.
Ndio.
Wale ambao wamesemwa hapa, wako vijana wa namna hiyo.
Ndio.
Hatuwezi kukataa katika jamii. Tumeona wako vijana hao, vijana ambao wana uzimbezimbe, uvivu katika kazi, wana matukulele, kutokupenda kazi, na ni vijana wasio na fikra mkururo.
Ndio. Ndio.
Wako hao, hauwezi ukaondoa katika jamii.
Ndio.
Lakini pia kuna vijana ambao wana fikra tunduizi. Na wale wanafanya jitihada ima faima kuleta mambo makubwa katika taifa. Mimi nimekutana nao hapa nchini Tanzania.
Ndio.
Vijana kama kina Benjamin Fernandes, hata waziri wa habari amemzungumzia.
Ndio.
Alipokuwa anafanya jitihada kusajili kampuni yake hapa Tanzania ya Nala, alikutana na vizuizi vikamshinda Kusajili biashara hapa, akaona isiwe tabu, akaenda nchi ya jirani akakuta mazingira mazuri.
Ndio.
Unaona hiyo moral. Angekuwa ni mtu mwingine angekata tamaa, akasema nimezuiliwa hapa, lakini anajaribu nchi nyingine.
Hivi Joram, na vijana ambao wana pesa au familia zina pesa na wenyewe wanapambana?
Vijana wako katika familia za kitajiri na wao wanafanya jitihada vile vile kabisa. Ukiangalia hata
Sisi huku tunajua tunaopambana ni sisi, yani ambao ndo tunatafuta mkate.
ukisikiza habari za Aliko Dangote, Aliko Dangote ametoka kwenye familia ya kitajiri. Babu zake, wajomba zake walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa. Akatumia mtaji wa nyumbani kuendeleza zaidi maono yake na kufanya biashara zaidi. Na kuna matajiri hapa nchini Tanzania, nisingependa kuwataja majina, lakini wamekutana na mali na fedha, kuna ukwasi nyumbani kwao, kwenda kusoma Marekani, kupata elimu, ndiposa wakaendeleza kutokea pale. Kwa hiyo wako vijana wenye kujijua, kutambua katika familia zozote, ziwe za kitajiri, ziwe za kimaskini, unapojua wewe ni nani na ukatia fikra tunduizi, ukafanya ima faima. Ikija mvua unafanya kazi kwa jitihada, jitihada za mchwa kujenga nyumba kwa mate, likija jua unajituma vile vile, wewe utafanikiwa. Kumbuka ile sheria ya manabii inasema, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa, ombeni nanyi mtapewa.
Asante sana. Asante.
Yote haya yanatakiwa yaende kwa mara moja. Kwa hiyo nimemzungumzia huyo kijana mmoja, lakini kuna kijana mwingine kama yule anaitwa Isaya Yunge, amekwenda mpaka kushikana mkono na Malkia. Familia yake hakutoka katika familia ya kitajiri sana, lakini familia za kawaida za Kiafrika, lakini anajishughulisha mtu yule. Ametoka hapa Tanzania, yeye anaona ni sehemu ya dunia, sehemu ya ulimwengu. Yuko China, yuko Uingereza. Sasa hao vijana huwezi kusema ni kijana zimbezimbe huyo, huwezi kusema ni mpepea mwiku yule, na maneno kama haya hayamuhusu.
Ndio.
Ndio.
Asante. Israel, turudi kwako.
Naam. Sawa.
Katika vitu ambavyo amegusia hapa Joram ni kijana ana nguvu, ana muda.
Ndio.
Na kadri muda unavyoenda ndivyo atakavyoweza kujitengenezea kipato chake. Ya, pengine hizo ni sifa ambazo kijana anapaswa kuwa nazo. Lakini tuangalie katika sifa nyingine. Sifa nyingine hapo tufahamu. Kijana, jamii inamtarajia kijana awe na sifa gani? Kando na sifa za binafsi kwamba ana nguvu, ana muda, lakini namtarajia awe na sifa gani?
Ili ijivunie.
Ili ijivunie huyo kijana.
Ili tuachane na haya yote ambayo tumeyaona hapa.
Ya kwamba vijana si hivi.
Vijana fanyeni, acheni hivi, acheni hivi, acheni hivi, hadi unaambiwa usipolima korosho sasa hivi utafungwa.
Utafungwa, utafanyaje?
Ili jamii ijivunie kijana anatakiwa kuwa na sifa gani?
Ya, nadhani swali hili ni muhimu sana.
Ndiyo.
Na pengine wote wanaosoma, wanaolelewa nyumbani, wanaotembea masafarini, wanataka wajinasibishe na sifa ambazo
Ndiyo.
zitawapa heshima katika jamii.
Ndiyo.
Na tatizo lipo katika kutafsiri. Mtu yeyote akisoma, akikua vizuri, akikaa katika familia ama maskini ama tajiri, anataka awe anapata raha za maisha.
Ndiyo.
Awe anapata raha za maisha, si ndio? Sasa tatizo ni kwamba raha ni nini? Mwalimu wangu mmoja nikisoma elimu ya sekondari aliwahi kuniambia duniani kuna raha tatu, na hizo ndio vijana wanapaswa wazijue. Raha ya kwanza uwe na afya njema. Raha ya pili uweze kumiliki mali yako mwenyewe, na raha ya tatu uweze kupendwa na watu. Sasa katika kufanya hayo unafanyaje ili ufikie hizo? Ni lazima uwe kijana mwenye sifa ya kupenda kazi. Mambo ya kuchelewa kuamka asubuhi na kuwa wa kwanza kulala na kukwepa majukumu haya yanampotezea kabisa nafasi kijana aliyekuwa anatarajiwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ili kupata hayo matatu.
Ili kuwapata hayo matatu ni lazima uwe ni kijana ambao unapenda kazi.
Kwa huwezi kupendwa na watu kama haupendi kazi.
Hupendi kazi, nani atakupenda? Umeshanielewa?
Ndiyo.
Kwa hiyo jambo lingine muhimu hapa ni muhimu kuangalia kwamba kinachowapoteza vijana kukosa fursa na kufanikiwa ni kukosa nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi kwa Kiingereza inaitwa self discipline. Na mtu mmoja anaitwa Kopmeyer, yeye aliwahi kuandika vitabu vinne vyenye sifa 1000 za mafanikio. Mmoja akaulizwa kigezo kipi cha kwanza na muhimu, akasema ni nidhamu binafsi. Sawa eh? Yeye akaambia mtu yeyote ambaye anaweza kuwa na nidhamu binafsi atafanikiwa kwenye kazi, atafanikiwa kwenye maisha yake, tabia zake zitakuwa zimenyoka, hapata kuwa na maswali.
Ama akikabidhiwa uongozi ama akitwaa kuendesha kampuni yake mwenyewe, atatunza muda, ataheshimu watu, atafanya kwa sababu ni yeye. Kwa sababu nidhamu binafsi ni kufanya jambo ama unapenda ama hupendi, ukiwa umelipanga ama umepangiwa, lakini ulitekeleze. Sasa kama kijana anaenda kulala jioni, hajui kesho anafanya nini, tayari amesha fail. Na juzi nimetoa somo hapo Kibaha kwa watu kama 100, nimezungumzia juu ya misingi ya kufanikiwa mwaka 2024. Mojawapo ya jambo tulisema watu waweke mipango siku moja kabla ya siku inayofuata.
Inayofuata.
Mwaka huu unaisha, mipango ya mwaka kesho. Lakini uwe na nidhamu ya kutekeleza huo mpango. Na usipokuwa na nidhamu hiyo kutekeleza mpango, unabakia maskini kama yule wa mwaka jana na kama yule wa mwaka huu.
Asante sana. Haya basi, na sisi hapa moja ya mpango wetu ni kwamba tuongeze wanajopo.
Ndiyo.
Tuwe na wanajopo wa kutosha katika kujadili hili. Tunao wanajopo ambao wapo kwenye mtandao wa kijamii huko kwa upande wa Zoom, tunaungana naye hapa, lakini pia tunao mwanajopo ambaye ni wewe uliyepo hapo nyumbani. Umetutumia ujumbe wako hapa, tutausoma muda sio mrefu, lakini kwa sasa hivi David, tuungane na yule aliyepo kwenye mtandao na kipekee kabisa umtambulishe, maana tuseme huyu ni mtetezi wa vijana.
Kabisa tuungane naye kwa njia ya mtandao. Kishikwambi changu kinaleta
Haya, sawa basi, wakati tunamsubiria huyo,
bado mtandao bado haujakaa sawa, lakini tayari naona mwanajopo wetu mwingine ambaye tuko naye studio hapa, Jessica naye amefika. Karibu sana Jessica. Yeah, karibu sana. Bila shaka mambo ni mazuri huko.
hatimaye tumepata mwakilishi wa vijana wa kike.
Tumepata wa kike. Vizuri sana. Jessica akiwa anapumua kidogo, nirudi kwako Joram Nkumbi.
Ndio, ndio.
Tumeona amegusia hapa ndugu Israel swala la nidhamu binafsi, kwamba pengine jamii inataraji kijana awe na nidhamu binafsi, na tunavyoona hapa vijana wanagusiwa si katika nafasi ya kuwatetea au kuwakandamiza. Unagundua swala la nidhamu binafsi pengine alipo, kama wanakumbushwa kwamba wakalime korosho au wakafanye hivi au wakafanye hivi au wakafanye hivi, lakini tunakumbuka kwamba hawa vijana ni zao la jamii. Kwa hiyo kama mnakuwa vijana wa miaka 25, 20 ngapi, mnawakumbusha kufanya kitu fulani, ni jamii imekuwa imefeli, ni sera za elimu, ni mifumo ya dini na familia kwa ujumla kama taasisi, ama kipi ni kipi?
Mimi nafuatilia sana kwa kusoma, na siri nyingi ziko katika maandiko.
Ndiyo. Ndiyo.
Na awali wakati naanza kusoma taifa hili la Tanzania, kulifuatilia tangu lilipoanza, taifa hili limeasisiwa na vijana tu, walikuwa wadogo.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukiangalia hata baraza la kwanza la mawaziri la mwaka 1963 unakuta Mwalimu Nyerere ndio alikuwa mzee katika baraza lile, maana kwamba umri wake ni miaka 41.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Unakuta waziri wa kazi alikuwa anaitwa Michael Kamaliza, umri wake miaka 32. Waziri wa mambo ya ndani alikuwa anaitwa Malekela Job, yeye umri wake miaka 32. Unakuta waziri wa mambo ya nje Oscar Kambona miaka yake 33. Waziri wa kazi alikuwa na Ngwanda Sijaona miaka yake 35. Kwa hiyo lile baraza la kwanza lilikuwa ni la vijana miaka yao 30 na 30 na ndio akaweza kuiongoza Tanzania kutokea pale, hatimaye tunaye Tanzania ya leo. Kwa hiyo ukifuatilia unaona kwamba mbona wale vijana kuna namna ambavyo walikuwa wakiendesha maisha yao. Na unakuja kugundua labda vitamini ya kujituma kwa bidii inaweza kuwa imepungua sasa. Na pia mifumo yenyewe inaweza kuwa si mizuri ya kutosha kuwawezesha hawa vijana kufanya mambo wanayotaka kuyafanya. Kwa sababu ukiangalia mataifa makubwa kama Japan, kama China yalienda mbele mara baada ya kubaini kwamba wanahitaji teknolojia na watu wa kuwatuma kwenda kuiba teknolojia ilikuwa ni vijana. Na natumia hili neno kuiba kwa makusudi kwa sababu katika ulimwengu karne ya 21 hamna mtu yuko tayari kukupa teknolojia. Walitumia vijana kuleta mabadiliko hayo. Unapeleka vijana wana akili, vijana ambao ni watu wa haraka haraka, wanachukua yale mambo wanaleta katika kujenga nchi. Kwa na Tanzania vile vile, ili iweze kuendelea kutokea hapa, vijana wanatakiwa waangaliwe katika namna ya tofauti, na hata wakati wanasubiri sera na mipango ikae sawa, sababu sasa hata nchini Tanzania bado hatuna baraza la vijana. Kwa katika baraza la vijana ingekuwa linatakiwa liwepo, alafu yazungumzwe mambo yanayohusiana na vijana sasa, mambo ya teknolojia, Mambo ya biashara, mambo ya ubunifu, hayo ndio mambo yetu kwa sasa.
Kwa hiyo kwa msingi wa swali langu, kwa hiyo kuna namna taasisi kama familia, taasisi za dini, shule na, kwa maana ya sera, pengine na jamii kwa ujumla, kuna sehemu imekwama, imefeli, ndio maana sasa hivi inawalaumu, inawatupia mzigo. Kwa sababu inaona matokeo ya kile ambacho haikufanya nyuma, inashangaa, inagutuka, inaanza kuwalazimisha nendeni si mashambani, si fanyeni nini.
Naweza kusema ndiyo kwa kiasi fulani, ndiyo, kwa sababu hata malezi pia yanaenda yanapungua, kwa sababu zamani ulikuwa kama umefanya jambo lisilokuwa la tija, mzazi wa jirani anaweza akakuadhibu kama vile mzazi aliyokuzaa.
Ndio. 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 Ndio.
Si zamani wakati tunapita pita, si mbali, watu wanaweza kusema mbali, lakini mimi ninakumbuka
Zamani wewe zamani ipi unaoisema?
ndio maana nasema si mbali, miaka 2007, 2008 ilikuwa wazazi katika mtaa mimi ambaye
Au zamani? Aha. Kweli?
Ndio.
nilitoka, unatembea hivi unadunda dunda kama chekibobu. Mimi namkumbuka kuna mama fulani ananiita ananiambia, "Wewe Joram, njoo hapa.
Jo.
Mbona unatembea kama unadunda dunda kama chekibobu?" Na kitambaa nimeweka mfuko wa nyuma hapa.
Ndio.
Ananiambia toa hicho kitambaa. Unajua kipindi kile cha kina Tupac Shakur, unajaribu kuigiza igiza, unaambiwa toa hiyo, alafu unasikiza, alafu
Tulikuwa tunavita Derrick
Asante.
unaanza kutembea inavyotakikana.
hivyo enzi zetu.
Tuje kwako Jessica.
Naomba nisome ujumbe kwanza.
Soma ujumbe. Ndio.
Huyu anasema kwamba anaitwa Hassan Mlacha wa Kaloleni Moshi, Tanzania.
Ndio.
Anasema mtazamo wangu kwa sasa maisha ya vijana kwa kweli yamekuwa ni kuuza mihadarati na kutumia mihadarati. Sasa mnavyosema wanapambana, jamani wanajopo waalikwa hapo mniambie huku ndio kupambana kwenyewe. Hasani jamani, ina maana hata wakina Joram huwaoni Hasani. Haya, anasema wakina Jessica huwaoni Hasani.
Akina Jessica. Jessica
Tumefuata ujumbe wako. Anasema kwa jina anaitwa Vincent Kikoti wa Morogoro kutoka Chuo Kikuu Kishiriki cha Jordan. Anasema vijana wengi wanapambana sana kutafuta pesa Jumatatu hadi Ijumaa, lakini ikifika wikiendi wanatumia chote kwenye vileo. Ikifika Jumatatu wanaanza tena kupambana.
kufa kwaje?
Haya, ndugu yetu, mlezi wetu, tunataka tupoze moyo.
Ponda mali.
Mbona lakini tunalaumiwa kwenye kupoza moyo? Eti Jessica, tumetafuta wenyewe, kwa nini tusipoze moyo? Au kwenye kupoza moyo ndio kiwepo kiwango?
Na
Haya, naomba nisome mwingine huyu, tutakuja kujibia hili la hapa. Labda ndio maana jamii inaona vijana hawapambani, kwa sababu tunaimaliza yote pale Tabata. Mlacha Hassan Mlacha wa Kaloleni Tanzania anasema vijana hizo ajira ambazo wanataka wajitengenezee wakati mnashindwa kuwawezesha hizo ajira, jamani mnajiajiri wenyewe tu kwa kujuana, hamwatendei haki vijana. Asante sana Mlacha. Huyu anasema naitwa Dominico Benjamin kutoka Bongwe Geita. Anasema viongozi wa serikali wapo sawa, vijana wa siku hizi jamani hawapendi kupambana, wakipewa mitaji wanakula, wanapenda kutafutiwa kazi zao, lakini wao wanapenda kula. Vijana wenzangu jamani, tupambane ili serikali iache kutusema kama hivi, usipolima korosho utafungwa. Haya, Jessica, tuambie, mnatafuta kweli? Wanasema ni kweli, wanaona mnatafuta, lakini kumbe mnatafuta Jumatatu hadi Ijumaa, Jumamosi na Jumapili mnatumia yote, Jumatatu mnaanza tena. Kwa hiyo tunashindwa kufanya maendeleo endelevu.
Sio kwa vijana wote kwamba wanatafuta Jumatatu mpaka Ijumaa alafu Jumamosi na Jumapili wanatumia zote. Hapana.
Huyo atakuwa kijana mzee. Wewe weekend ukae ndani.
Hapana, hapana.
Weekend sio ya kufua kijana. Tafuta hela.
Hapana, unakuta kijana anapotafuta hela anakuwa na maono yake, anakuwa na malengo kwamba hii pesa nayoitafuta nataka kufanyia maswala 1, 2, 3 kwenye maisha yangu. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana mimi mwenye malengo yangu, nimetafuta pesa kwa jasho langu kwa ajili ya kutimiza yale malengo ambayo nimejiwekea, then unikute Jumamosi na Jumapili nimekaa mahali na kula ile hela yote, haiwezekani.
Inatokeaje hao tunaokuta Jumamosi na Jumapili wanatumia yote?
Mimi nahisi labda unakuta hawana maono, hawana malengo makubwa kwamba wanataka wafanyie nini zile pesa. Kwa hiyo anahisi kijana pesa anayoipata yeye ni ya kwenda tu kumwagilia moyo, kujifurahisha. Ndio maana unawakuta kwenye maeneo kama hayo. Lakini mimi nina malengo yangu, nina kodi, nina viwanja, nina vitu ambavyo natakiwa ni accomplish. Kwa hiyo ni lazima ile hela ni dedicate kwenye yale malengo ambayo nimejiwekea. Na sio kwenye hapana,
Sasa utakuwa unaishi uzee wakati ni kijana. Maana unataja mambo ya uzee kabisa, eti viwanja sijui nini, wakati mpaka wetu ni
vijana wa sasa
assets.
mbinguni.
hivi tumeamka, tunafanya kazi kwa ajili ya malengo ya baadaye, sio tunafanya kazi kwa ajili ya leo.
Ndio. Ndio.
Hapana. Kwa hiyo pesa zote zinazopatikana lazima tudedicate kwenye yale malengo ambayo tumejiwekea, tena ni malengo ya muda mrefu.
Kwa hiyo ni vigumu sana kumkuta kijana mwenye malengo amekaa Jumamosi na Jumapili anatumia hela zake zote. Hapana.
Kwa hiyo wenye malengo Jumamosi na Jumapili siku za kufua.
Jumamosi na Jumapili tunaendelea kujiimarisha zaidi, tunatafuta maarifa mapya, tunaendelea kujifunza na kuangalia ni nini vijana wengine wanafanya waliofanikiwa, lakini sio kwenda kupenda raha tu.
Jessica, katika uhalisia unakutana na vijana wa aina mbalimbali na kutokana na shughuli zako za biashara na nini, kipi kinakuwa kinakupa matumaini kwa vijana ambao kwenye makundi yote hayo ya vijana unaokutana nayo kuhusiana na vijana, na unasema kweli taifa letu pengine huko mbeleni mambo yakawa mazuri, na kitu gani kinakuwa kinakunyima amani na kuogopa kwamba inawezekana vipi tuna vijana wa aina hii na hawa wanaenda kuwa wazee ama watakuwa sehemu za kufanya maamuzi?
Okay? Ndio.
Kipi kinakupa matumaini na wakati huo huo kinakuogopesha kuhusiana na vijana wetu?
Kwa upande ambao napata matumaini ni vijana naokutana nao kwa sasa hivi, vijana wengi wanajitambua. Vijana wengi wanafanya kazi, wanajibidisha, wana maono makubwa, wana malengo makubwa. Tunakutana nao kwenye maeneo mbalimbali hata ya kibiashara. Mimi naongelea sana sana kwenye maeneo ya kibiashara. Nakutana na vijana wenzangu wanafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo nikiangalia hapo naona kwamba yes, mpaka miaka ya baadaye vijana watakuwa wameinuana sana, vijana watakuwa wamefanya mambo makubwa, still bado wanaendelea kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo kwa baadhi ya vijana ambao unaweza ukawaona na ukapata hofu ni kwamba kuna baadhi ya vijana hawajitambui, wavivu, hawapendi kufanya kazi, vijana wanageuka kuwa chawa. Kwa hiyo hilo nalo ndo tatizo. Unasema hasa huyu kwenye miaka miwili mitatu, miaka ya baadaye huko, huyu tunamweka kwenye kundi gani? Atakuja kuwaje? Kizazi kinaenda wapi? Kwa hiyo hao ndo baadhi ya vijana ambao ukiwaona unasema hapa kweli kuna tatizo.
Israel, utusaidie kitu kimoja.
Ndio.
Mimi naomba yani saidie kuelewana, kwa sababu kama jamii inaweza ikazalisha vijana ambao ni wana nidhamu, wanapambana, wanafanyeje, kipi kinatokea na kipi kinaweza kukafanyika walau kama sio kuondoa kabisa, tukapunguza idadi ya vijana ambao pengine hawajitambui, kwa sababu swala la kujitambua, kijana azaliwi tu akajitambua, si ni swala la mchakato.
Ndio.
Tunawezaje kufanyaje vijana wakajitambua, na maana huko wanakotoka, lakini wakawa na nidhamu, wakawa na wanasema nini, usongo wa maisha na kupambana.
Ndio.
Kipi kinaweza kufanyika?
Kuna mambo mawili.
Ndio.
Moja ni kwamba mfumo wetu wa kulea na kukuza vijana kuanzia katika familia na katika mfumo wa elimu na baadaye kuleana tukiwa watu wazima unapaswa kuchukuliwa kwa uzito.
Ndio.
Hakuna sehemu hata moja inatakiwa ipungue. Wazazi na walezi wachukue nafasi yao kuwaandaa vijana. Sababu kuna ambao wanawanyima vijana kushika hela. Vijana hawajazoea hela kwenye familia, sababu kila siku inabidi yeye anunuliwe kitu, ila hawezi akapewa uhuru wa kuimiliki fedha na kuitumia na kusaidia familia. Tukiwa katika nafasi za shule za sekondari mpaka vyuo, kuna mambo ambayo inabidi tujifunze. Wamezoea kuita extracurricular, yani yale mambo ambayo ni ya ziada ya yale masomo unayosomea ufanyie mtihani. Yale mambo watu wanayapuuza, ndio maana tuna jamii ambayo haijaandaliwa. Kwa mfano, watu wajifunze namna ya kujitegemea, shughuli za kujitegemea, mambo ya kudebate, kuchambua sera na kushiriki mambo ya maendeleo. Na eneo la mwisho ni kwamba elimu ya watu wazima ambayo mimi naita elimu ya uraia, civic education, ambayo ndio mfanya mtu aamke na kushiriki mambo ya umma, mambo ya kiuchumi, mambo ya nchi. Sasa ile imepungua kwa kiwango kikubwa. Kama tukiamua kushirikiana kwa pamoja, wale wa familia washike nafasi yao, waliokuwa wanaendesha shule na mavyuo wafanye kazi ya uhakika, kuruhusu vijana wawe na ubunifu kuanzia wakiwa shule, wakiwa vyuo, wasije wakawa wakaanza kushangaa. Mimi nimekutana na vijana ambao wanaomba kazi ofisini kwangu, lakini ukiangalia unaona ujiandae kumfundisha kazi, kwa sababu hivyo vitu hajavifanyia mazoezi tangu akiwa huko. Kwa hiyo tukiwa na jamii ambayo imewapokea vijana na kuwapa fursa pana ya kujifunza na kushiriki, kunoa akili, uwezo wa uchambuzi na kufanya kazi za kujitegemea, tunaweza kuwa na jamii ambayo ni ya kutumainiwa zaidi kuliko ambapo sasa tunaanza kuongea kukata tamaa. Mimi ninaogopa sana tukiendelea kutumia neno la kukata tamaa. Lazima tujenge ile taifa linawategemea vijana, kwa sababu ndiyo nguvu kazi kama alivyosema ndugu yangu hapa. Lakini vijana ndio hasa wanafanya kazi. Asilimia 65 ya watu wote wanaofanya kazi Tanzania, wawe wafanyabiashara, wawe katika maofisi, ni vijana. Population yetu ya watoto na vijana ni asilimia kama 72 hivi. Kwa hiyo nchi hii Inaundwa na vijana. Tukileta uzembe na kuwafanya vijana wajisikie kwenye comfort zone, akikaa nyumbani akiamka anakuta chakula kipo, akitaka kusafiri atapewa nauli, akitaka kwenda kanisani, msikitini, anajua kuna nguo atapewa. Hakuna kilicho chake. Na falsafa inasema hakuna kilicho chetu bila sisi. Hii inatakiwa vijana waseme hakuna kilicho chenu bila nyinyi. Kwa hiyo muwepo kwenye meza za maamuzi, muwepo kwenye shughuli za maendeleo, muwepo kwenye uzalishaji na ubunifu. Kwa hiyo kitu kama hicho unaweza kujikuta tuna jamii ambayo iko na vibration ya kutosha, na wazee watakuwa wakizeeka unono kwa sababu wanaona vijana wameshika hatamu. Lakini ukitaka kuona wazee wanakufa haraka, watakufa haraka kwa sababu hawana uhakika huu kijana sasa alivyo hivi anaweza kusaidia nini mbele kwenye familia yangu na kwenye taifa langu. Asante.
Asante. Naombeni tukubaliane hapa jamani, wote kwa pamoja tutavimention hata tusielezee. Tunataka ni sifa zipi za kijana ambaye huyu tuseme kwenye jamii ana maendeleo na jamii itajivunia. Yaani awe na nini na nini na nini, awe amefanikiwa kwenye nini na nini na nini. Tuanze kwako Joram. Tatu tufanye. Tutajie.
Awe ana fikra mkururo, anafanya kazi kwa bidii.
Kwenye kazi yani awe amefanikiwa kufanya nini? Yani achievement.
Mambo ya kufanikiwa ni jambo pana,
Kwa sababu jamii inaona kile alichokipata, yani inaona lile tunda, zile jitihada haioni. Mimi siwezi kusema nafanya kazi kwa bidii kila siku alafu matunda hawayaoni, hawataona kama mimi nafanya kazi kwa bidii, wataendelea tena kunisema hivi hivi wanavyosema.
kwa sababu kama ukisema mafanikio ni kuwa na nyumba, mafanikio ni kuwa na gari, na labda mafanikio ni kuwa na biashara, bado pia maana ya mafanikio haijakamilika. Kuna watu ambao tayari sasa hivi wana nyumba, wana gari, lakini tunaangalia swala la kuwa chachu na mabadiliko katika jamii, kuweza kuwaajiri wengine, kuwapa fursa wengine, kuwa mzalendo, kuwa yani kitu kikubwa zaidi ya wewe.
Asante. Asante.
Hayo ndio tunazungumzia mafanikio. Sasa kuwa na gari
Kwako wewe hivi. Kwako wewe ni hivi. Sawa, tutaenda pamoja ili maanake kuna muda tunaanza tunaona kama jamii inaweka mgandamizo mkubwa sana kwa hawa vijana, yani kuwafanya wafanye sana, yani kama haiwatendei haki.
Kama inawapiga pressure, kuna shinikizo fulani. Ndio.
Jessica, wewe unaona ni yepi ambayo jamii inataka kijana awe nayo waseme sasa huyu tunajivunia?
Kijana awe anajitambua, aweze kuwainua vijana wenzake, kuwashika mikono.
Unaendana na Joram hapo, atengeneze mnyororo wa ajira na yeye, si ndio?
Yes, lazima. Hata kwa kuwashauri, kwa sababu unajua sometimes mtu amekwama tu ni ushauri. Anatakiwa apewe ushauri ili aweze kuinuka na kufanya mambo mengine. Kwa hiyo kijana lazima awe chachu ya kuwainua wengine, kuwashika mkono. Kijana lazima awe anajitambua. Kijana lazima kwenye jamii asomeke kwamba huyu anafanya nini, yuko wapi.
Hicho ndio tunakitaka hicho. Kwenye kusomeka hapo unatakiwa ufanyaje ili usomeke?
Okay, sawa sawa. Kijana lazima uwe positive kwenye jamii, kwamba unakuwa mfano wa kuigwa, kwamba watu wakikuangalia wanasema yes, huyu anafanya vizuri, naweza nikamtuma mwingine akaenda pale naye akapata ujuzi kama wa kwako. Yes.
Mwalimu, wewe unasema wanataka nini?
Naam.
Hizi sifa wanataka kijana awaje?
Mimi nafikiri wanataka wamwone kijana kwa kila hatua alipo, awe anaonekana akitekeleza na kufanya ambayo yanalingana na kiwango alichofikia. Kwa mfano, kama yuko shule, basi awe bize na masomo yake. Akiwa ameingia katika soko la ajira, tumuone kama hajaajiriwa, basi ameweza kujiajiri. Naelewa? Na pia tuone akianzisha vitu ambavyo vitakuwa msaada kwa umma. Mimi katika umri wangu miaka michache nilianzisha organization nikiwa bado na miaka michache sana, nadhani kwenye miaka 21 hivi. Leo na shirika ambalo lina miaka 20 limedumu na limezalisha watu wengi, wengine wenye viti wa serikali za mitaa, wengine madiwani, wengine wajasiriamali, wengine wako bungeni, umeelewa? Wengi hata tukiwaleta hapa wataongea. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anasema kwa kweli huyu bwana alinisaidia akiwa bado na umri wa kijana mdogo, lakini alinisaidia 1 2 3. Lakini tusahau kwamba jamii nayo inatakiwa itende haki. Mifumo yetu ya kulipana, ikiwa umefanya kilimo unalipwa vibaya, ukiajiriwa unalipwa duni, umeelewa? Kwa hiyo unagundua kwamba nchi hii inatakiwa sasa isaidiwe, vijana waingie kwenye vyombo vya maamuzi, wawasaidie wazee kutengeneza mifumo bora.
Wakulima wafurahie kilimo, wafanyakazi wafurahie kazi, wale ambao wanajitegemea kwenye biashara, kwenye nini, wajisikie vizuri, ili sawa ni mchango katika jamii. Nadhani bado tunapaya katika maeneo mengi, na usisahau pia fedha zinaibiwa sana kwenye umma na fedha zinatoroshwa sana nje. Kodi zetu zinapatikana, lakini kuna watu ambao wanazikwida. Unakuta sasa ajira mpya hazizalishwi, miradi mipya haianzishwi, na bado tunabaki tunajitetea tu kwamba tutafika. Sasa tutafika lini? Ni muhimu sana.
Na hapo hapo tuje tuangalie, nikisoma ujumbe tuje tujadili hili hapo, kama je, hatuoni kwamba jamii inaweka mgandamizo mkubwa yani kwa vijana tofauti na mazingira ambayo yapo ya uhalisia, kwa sababu unataka huyu kijana mwenye miaka yake tufanye 30 awe tayari ana familia na awe tayari anaweza kuhudumia familia nyingine labda kule nyumbani aliyoiacha.
Ndio. Ndio. Ya kabisa, ndio. Kwa vijana. Ndio.
Yaani kuna baadhi ya mzigo ni kama wanazidishiwa. Mtakuja kusema nyie, si ndio David?
Sawa.
Ndio, twende kazi Messi.
Haya, anasema mimi naona vijana wanapambana sana, isipokuwa jamani, wanachagua kazi za kufanya. Yaani baada ya serikali kuhamasisha vijana wajiajiri, vijana wengi wameamua sasa kwenda kwenye michezo ya kubahatisha. Wenyewe ndio wanaona ile ndio ya rahisi. Yeye huyu jamani, ngoja nione atasema anaitwa nani. Anasema binafsi naona wanapambana sana, kwani ukienda hata stendi kwa mfano utakuta vijana wengi sana wapo kule, tena hawalali. Mimi naitwa Musa, nipo huku Makambako Njombe. Hatimaye vijana wa Makambako mmesaidiwa na Musa. Wa Makambako wakina ndani.
Sitaki kuwasemea Kinondoni.
Anasema mimi naitwa Yona Masimba kutoka Dodoma.
Ndio.
Anasema mtazamo wa jamii kuhusu maisha ya vijana wa sasa ni mgumu, hivyo wanajamii wengi wamebweteka na wanabaki tu kulaumu serikali. Haya Yona, umeungwa mkono hapa na wanajopo. Anasema hello weekend, changamoto iliyopo kwa vijana wengi jamani, wanaobeza rika anasema kwa wengi wanaobeza rika ya vijana ni wale wenye majukumu ya kuikwamua rika hiyo ya vijana ambao walipewa dhamana hiyo, lakini wamekwama kwenye maarifa ya kufanya namna ya kukwamua hao vijana. Kwa anasema rika ya vijana wanaambiwa hawapendi kazi, wajiulize sasa, je, kuna hizo kazi zenyewe? Vijana wanaambiwa hawataki kwenda shambani, tuwaulize, je, wamewezeshwa na pembejeo? Anasema inasikitisha sana, unakuta maarifa wanaopewa vijana sio toshelevu ya kujitegemea, kisha wanabezwa. Hii sio sawa kabisa. Ukiona kijana anabezwa na wenzake, ujue huyo ukiona mtu anawabeza vijana ujue huyo anamridhisha godfather wake. Si neno. Haya, anasema naitwa Josephat Nyaki kutoka Manyara Babati. Vijana wa leo jamani ni vijana wa ndoto. Kila kukicha utasikia vijana tuna ndoto, tuna ndoto ya kuwa hivi na ndoto ya kuwa hivi, lakini ni wavivu wasiotaka kujituma, ambao wanahitaji kuwezeshwa kwa kweli, wala sio kujiwezesha wenyewe. Wengine wanataka, unakuta wanatoa haya, ngoja kwanza. Haya, sijaelewa vizuri hapa, lakini anamalizia kusema vijana wa leo sio wabunifu, hata ukiwabunia wao wanajiona ndio kwamba wana akili kukuzidi wewe. Pia hili ni zao la waliozaa. Ole wetu. Josephat kamaliza kusema ole wetu. Unajua hicho kusema hapa mwishoni kama anasema hatuna shukurani. Tutakuja kuangalia baadaye. Tuangalie huu mgandamizo kwenye jamii.
Yeah, turudi kwa Israel kabla tujarejea kwa Joram pamoja na Jessica. Messi ambacho anajaribu kukiibua hapa na tulichokiona kwenye zile picha ambazo zilipita hapa, tunaona ni kana kwamba vijana wanatupiwa mzigo ama furushi la misumari ilihali wana vipara, kwamba wanasema hawapambani, hawafanyiji, na wengi wao wanaosema ni viongozi. Lakini tumeshuhudia vijana wanatoka hapa wanaenda kusajili kampuni nje ya nchi kutokana na mazingira. Kwa pamoja tunawezaje kutengeneza mazingira sahihi na rafiki ili kijana asipopambana kweli tukae tumuone kama mtoto wa kishua anayekataa kunywa uji na swesi za mikate ziko pale kwa kucheza cheza kuangalia TV, ila amekataa kula na chakula kiko pale, ila tusimlaumu ili hali ni mtoto wa kimaskini. Tunasema mbona kakondeana, wakati hata jiko halijawashwa na baba alikoenda hana hata senti moja.
Ndiyo. Mimi nafikiri kama nilivyotanguliza awali ni kwamba tuna jukumu katika kuwaandaa vijana na vijana wana jukumu la kujitambua na kuchukua nafasi yao. Mfumo wa sera wa taifa kwa mfano, ukisema policy framework umekaa vizuri sana. Dira ya taifa, sera za kisekta ikiwemo sera ya maendeleo ya vijana, Sheria ya baraza la vijana, ndugu yangu Joram ulisema baraza hatuna, lakini baraza la vijana sheria imeshapita. Sasa tunajiuliza wakina Joram, mbona baraza yenyewe mliundi, mbona sheria mlishatengenezewa? Ndio sasa unaanza kuwalaumu vijana, mbona nyinyi mmekaa tu, baraza sheria imeshapita. Kwa nini vijana wataki kutumia hiyo sheria kuunda baraza lao? Ushanielewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba ili tusimlaumu kijana na kumtupia zote hizo ambazo unaona zinatupiwa kwenye vyombo vya mawasiliano, nadhani ni vizuri upande mmoja tutengeneze hiyo mifumo ifanye kazi, sababu sheria zipo, sera zipo, lakini utekelezaji wake unakwenda slow, pole pole. Kwa hata leo tukisema kwa mfano juhudi ambazo ofisi ya waziri mkuu imefanya ya kurasimisha ujuzi ambao vijana wanao. Kuna vijana wa magereji, kuna vijana ambao wamejifunza ujuzi mbalimbali, wameanza kufanya vizuri. Na kuna programu ambayo inawapeleka vijana kwenye mashamba, lakini ukiangalia idadi yao ni ndogo. Vijana wako mamilioni, wale ambao wamenufaika na hizo fursa, je, tumewaandaa kiwango gani wao ndio waweze kutengeneza hizo fursa kwa ajili ya wengine, au ndio wameishia tu wenyewe, wakishapata basi wamekuwa ni wenyewe? Kwa hiyo nikafikiri kwamba swala hilo ni muhimu sana, lakini upande mwingine tuna asasi, tuna taasisi na tuna makampuni, asasi za kiraia, makampuni binafsi yako yanafanya kazi, yamejiandaa kwa kiwango gani kuwaandaa vijana? Sababu kuna wengine hata kijana akija kuomba kujitolea, kujifunza ujuzi, anaambiwa nafasi hamna. Wakati huo jamii ambayo kijana anatoka haitaki kumsupport ili aende kwenda kujifunza. Mimi nakumbuka mwaka wangu nilipomaliza, mimi nilianza kujitolea nikiwa nimaliza form 6 kabla sijaenda chuo kikuu, lakini nilipokelewa na ile ofisi ikanipa nafasi nzuri sana ya kujifunza. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba kama sisi wote tutafungua milango, vijana wawe tayari, akiwa bado anasoma, wawe wanaweza kujitolea na kwenda kwenye mafunzo ya kujiendeleza, ili wanapomaliza pasiwepo na kigezo cha wanasema una uzoefu gani.
Uzoefu.
Sasa wewe utapataje uzoefu kama tangu darasa la kwanza mpaka chuo kikuu tena masters hujawahi kujihusisha na kazi yote isipokuwa unaotumwa kwenda kufanya ka utafiti ka chuo? Kwa hiyo ni vizuri kuwaandaa vijana wawe practical namna hiyo.
Asante Israel.
Yeah.
Ndio, Joram, utusaidie kitu kimoja, kwa sababu hii dunia tuliopo sasa hivi sio tena labda si kisiwa. Tunatangamana na vijana kutoka ulimwenguni kote, wanakuja hapa na sisi tunaenda kule kwao na vitu kama hivyo. Umekuwa ukisafiri kwenye nchi tofauti. Unadhani ni lipi ambalo tunaweza tukajifunza vijana kutoka kwa vijana wenzetu huko katika ulimwengu mwingine, ulimwengu wa kwanza, likatusaidia hapa licha ya mazingira tulionayo na hata mifumo na thubutu kusema kwamba sio rafiki mingi, haitusapoti, lakini katika hilo tunaweza tukajifunza nini kutoka kwao?
Nafikiri jambo kubwa kabisa kuliko mengine ni kutumia teknolojia ambayo tuko nayo, na kama ambavyo imeanzishwa programu ya kuwapeleka vijana mashambani, inatakiwa iongezwe na programu nyingine ya kuwawekea mazingira mazuri ya tehama ya teknolojia. Ni muhimu sana ili kuweza kunufaika. Kwa mfano hapa nchini sasa hivi mambo ya gharama za kutumia internet ni kubwa ukilinganisha pia na nchi zingine. Na nchi kama za Marekani wamefanikiwa, wao wana Silicon Valley. Silicon Valley inakutanisha vijana wenye mawazo. Wao wamegundua kumbe fikra ni shamba kama shamba lingine. Mawazo, fikra, ubunifu ni shamba, ni kitu unaweza kuuza. Kwa hiyo wamewaleta vijana hao wenye fikra na matajiri, wanakutana pale Silicon Valley. Kwa hiyo uvumbuzi mkubwa unaona kama mambo ya WhatsApp, mambo ya Instagram na application nyingine ambazo zinasaidia maisha ya kidunia ziko pale Silicon Valley. Ukienda kwa Waisraeli, wao wana kitu wanaita Silicon World ambayo iko pale Tel Aviv. Na wao ni muundo ule ule, vijana wenye fikra wanaletwa pale. Tena wao Waisraeli wanaenda mbali zaidi, wanawaanzisha jeshini wale vijana. Ukiwa na miaka 18 unapelekwa jeshini, unakalishwa miaka 3 jeshini. Ukiwa ni binti utakaa miaka 2. Kwa ukikaa jeshini unafundishwa hacking skills, unafundishwa mambo ya sequential, unafundishwa mambo ya kuongoza biashara na pia ukakamavu, kutumia silaha na kufanya maamuzi katika mazingira magumu. Wanapelekwa katika misheni. Kwa ndani ya miaka 3 jeshi linawahitimisha vijana wakakamavu, Wenye fikra za kufanya biashara, wanafundishwa mpaka mambo haya ya hacking, alafu na mambo haya ya cyber. Kwa mtu akitoka pale, makampuni makubwa makubwa kama Exxon Mobil, Google na mengine kadhalika yanakuja kuwachukua hawa, si tu wanajeshi, lakini watu ambao wanaweza kufanya biashara, wanaweza kuona. Ni kitu ambacho tunaweza tukajifunza tukiwa tuna hoja hiyo, tukashirikiana pamoja na viongozi wetu, tukatengeneza labda sisi tukawa tuna Bongo Valley. Na hii Bongo Valley inaleta vijana wenye fikra, kama mwanadada ana wazo la biashara, huyu ana wazo la teknolojia, huyu ni mtu wa mechanics, huyu ana wazo la ubunifu, mwingine logistics, wanaletwa kwa pamoja, labda inakuwa ni Kigamboni.
Wazo la ubunifu.
Kuna internet ina nguvu sana, na pia kuna mitaji wa matajiri hawa. Tajiri yuko radhi, yuko tayari kutoa mtaji katika wazo ambalo linatatua matatizo yetu hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo inawezekana tukiwa tuna mtazamo huo, ndio wenzetu wamepiga hatua sana.
Asante.
Ndio Messi, kabla
Na pia kabla sijamalizia,
ndio
kuna uhitaji mkubwa sana wa vyuo vyetu kutumia njia shirikishi. Sielewi ni kwa nini watu wanasoma biashara pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mtu ana maduka Kariakoo matatu, hapewi kipindi kuwafundisha watu biashara, unaona, pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa mfano kuna
ama kupewa pia mwanafunzi kutoka pale Dar es Salaam chuo kikuu akaenda Kariakoo walau masaa 3 kwa wiki au anaenda pale.
Aende.
Kufanya field na walimu wao.
Yeah.
Sijatambua ni kwa nini mpaka sasa katika shule zetu za msingi wazazi ni mafundi seremala, wazazi wanafuga kuku, wazazi wanafanya mambo kadha wa kadha, hawapewi vipindi shule ya msingi kwenda kufundisha. Yaani ni nani ambaye ameweka sheria?
Asante sana. Mwenzetu Arafat yuko tayari mtandaoni, lakini naomba utusaidie kujibu swali moja hapa Jessica, kabla tujaenda kwa Arafat.
Okay, sawa.
Yeah, dakika zetu nazo zimeisha kwa ufupi.
Labda
Okay.
mnavyokuwa mnajadiliana na vijana, iwe katika mazungumzo rasmi ama sio rasmi, vijana unadhani vijana wanajihisi wapweke na ni kwamba wamesalitiwa na mifumo pengine na jamii na vitu kama hivyo, wanahisi huo upweke na kusalitiwa na jamii ambayo inawalaumu kwa namna moja ama nyingine?
Vijana kujihisi upweke, wanasalitiwa na jamii kwa kiasi, sio sana ila kiasi ipo, kwamba unakuta vijana hawatiwi moyo, wanajihisi wapweke kwenye kila wanachokifanya. Jamii inaangalia labda watu waliofanikiwa zaidi, wanawaacha wale wanaoanza mdogo mdogo, kwa sababu si unajua mafanikio yanaanzia chini. Kwa hiyo zile hatua ndogo ndogo jamii inashindwa kuwa motivate vijana kwamba kuwatia moyo. Kwa hiyo hapo kunakuwa kuna gap, vijana wanaweza wakawa wanajiona wapweke. Alafu unakuta jamii pia kuwawezesha vijana. Unakuta kijana ana wazo lake, lakini mpaka aaminiwe, awezeshwe, inakuwa changamoto kidogo. Kwa hiyo upweke upo kwa vijana, tunaomba jamii iwashike mikono vijana, iwasaidie wasikate tamaa.
Asante.
Asante Jessica.
Haya, ile jamii ambayo imewaona vijana sasa. Hatimaye vijana wamekumbukwa na kumekuwa na tuzo maalum kwa ajili ya vijana.
Ndio.
Tunaungana hapa na Arafat Lesheve ambaye ni mratibu wa tuzo ya vijana Tanzania na mwakilishi wa vijana Jumuiya ya Madola ya chini ya ofisi ya waziri wa kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu.
Lesheve.
Arafat, bila shaka uliungana na sisi mapema na ukasikia mjadala wetu. Twende moja kwa moja kwa kile ambacho nyie mnakifanya. Tueleze ni kipi ambacho mmekiona kwa vijana hadi sasa mmeamua kuja na tuzo hizi za kuwatambua.
Asante sana hapo studio, na nashukuru sana katika mjadala huu, kwani umekuwa ni wenye tija sana, kwa sababu ukiangalia vijana ni asilimia zaidi ya 65 ni idadi kubwa ya vijana Tanzania, lakini pia tukija barani Afrika ni asilimia kubwa sana population ni vijana. Kwa hiyo tusipoweza kuangalia jinsi gani ambavyo hawa vijana tunawaleta katika kuwa ni sehemu ya uzalishaji, tutajikuta kwamba tunaacha nguvu kazi kubwa sana ya taifa ambayo
Okay.
Asante.
leo na
Tuwarekebishe sauti kidogo Messi.
Asante. Haya, tutarejea kwako hapa. Amesema tusipowatazama tutajikuta kwamba tunaacha nguvu kazi kubwa sana. Wacha na hii dakika zilizosalia kidogo, wakati wanarekebisha sauti nisome ujumbe wako. Anasema binafsi naona vijana tunapambana, lakini ukosefu wa mitaji ndio unachangia kuingia kwenye magrupu yasiyoeleweka kama vile kutumia mihadarati. Huenda hata Sele wa Mbosso alikosa mitaji. Jamani.
Wamwache
Haya, anasema naitwa Dickson Mshana kutokea Kibaha Mlandizi. Kwa kweli jamii inawachukulia vijana kama wahuni, lakini vijana wakiwezeshwa jamani na kudhaminiwa ni chombo bora katika jamii. Mfano mzuri ni nyie. Ameweka ti mfano ni sisi. Haya, ngoja nisome hivyo hivyo. Anasema mfano mzuri ni nyie watangazaji hapo studio, mmewezeshwa, mmeaminiwa na mnatuwakilisha. Jamani, mngelijua nyuma ya pazia.
Unajua ukiwa kwenye mkutano Messi ukatajwa jina, itifaki.
Itifaki izingatiwe. Haya, Dickson, tufanyaje sasa? Wewe umeona tayari sisi tumeshawezeshwa.
Haya bwana.
Anasema kuna haja kwa sababu ya desturi yetu kujua ipo sehemu sahihi, kijana yupo sehemu sahihi au la. Mimi naitwa Abubakar Suleiman kutoka Tanga. Asante. Sonia Abdalla kutoka Morogoro akiwanja cha ndege anasema mimi binafsi naona vijana tunapambana sana, lakini tunachagua kazi za kufanya, hicho ambacho ndicho kinachotufelisha. Eli wa Singida anasema kwa upande wangu mimi naona vijana wanapitia pagumu hasa kwenye suala la mitaji na elimu tunayoipata shuleni haiwapi uhalisia wa kupambana katika kujikwamua na kimapato, kwani haimpi kijana kutenda zaidi, anaishia katika vitabu. Ametoka kusema hapo Joram sasa hivi. Haya, Eli wa Singapore tumepata ujumbe wako. Haya, Tamimu Kibwana tumepata ujumbe wako. Rama Bonge tumepata ujumbe wako. Haya, kwa wote ambao mmetuma ujumbe tumepata ujumbe wenu. Jamani, tumebakiza dakika moja tu.
Moja, mtusaidie vijana ambao wako huko wanatufuatilia ama wazazi wote kwa ujumla, walau tuwape maneno ya
Neno kwa dakika moja tu tumebakiza hapo.
Ya, mimi nasema tu kwamba vijana msikate tamaa, chukueni nafasi yenu, fanyeni kazi kwa bidii, jihusisheni na jamii, msiache hata nukta moja, mtafanikiwa.
Ndio.
Na nyinyi ambao mmekuwa wazembe, badilikeni, muwe na nidhamu binafsi, mtafanikiwa.
Asante. Ushauri umepokelewa. Asante. Jessica, unasemaje?
Mi napenda kuwasihi vijana kwamba afanyaye kazi kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali afanyaye kazi kwa mkono ulio hodari utajirisha. Kwa hivyo vijana, msichague kazi, mtumie nguvu zenu. Vijana tuna nguvu, tufanye kazi kwa kujituma, tutafanikiwa.
Asante. Hiyo lakini ngumu kumeza. Joram, wewe unasemaje?
Ningependa kuhitimisha kwa maneno aliyasema Chinua Achebe katika kitabu chake cha Things Fall Apart. Anauliza swali, where are the young suckers that will grow when the old banana tree dies? Akiwa anamaanisha iko wapi miche michanga itakayochipukia baada ya miche mizee kufariki. Kwa viongozi ambao tuko nao, wazee wanaotuongoza sasa, miaka 5, miaka 10, miaka 15 hawatakuwepo. Itakuwepo ni wewe ambao unatazama sasa hivi kushika gurudumu la maendeleo. Lazima uanze kujiandaa. Wanasema bahati ni pale maandalizi yanapokutana na fursa. Kwa hiyo tumia nguvu ulizokuwa nazo na muda ulizokuwa nazo kufanya kazi kwa jitihada, jitihada ya mchwa kujenga nyumba kwa mate, utaweza kufanikiwa, utapiga mboze na mize kwa teo moja. Mimi nimeandika vitabu, nimeandika 6 na kuviweka katika mtandao wa Amazon.
Asante sana.
Kimoja kikiwa hiki. Nilitumia muda wangu nikiwa chuo kikuu kusoma na hatimaye kuna baadhi ya mambo nikayaelewa na yafanyia kazi mpaka sasa. Baada ya kusema hayo, wabadu wakatabahu fakir na yuka huku nikiuweseka kiwendo wazimu.
Kiwenda wazimu.
Naam.
Asingesema hiyo kwa kweli, ningesema bado wakatababu.
Asante sana wanajopo kwa siku ya leo kwa kuangalia hili. Asanteni maana mmetetea vijana. Nilijua mtawakaanga lakini mmewatetea.
Lakini
Basi tunashukuru. Mimi naitwa Mercy Mbaya, mwenzangu ni Asante.
David Wakarungi, kijana
Kijana mpambanaji. Asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa nasi. Kumbuka hii ni UTV, kumbuka hii ni Azam TV. Tunakuambia miaka 10 daima na bado.
Azam TV, burudani kwa wote.